Sosi,
Naam baba.
kwani mwanangu ana matatizo gani?
Baba, mimi na changamoto.
Changamoto kama ipi? Kwa sababu sikuoni kwamba una mawazo ya kuoa. Kwa hiyo nikuje nikuulize, kitu gani kinakukwamisha?
Baba, unajua mtu anapotaka kuoa lazima kwanza ujipange. Sasa mimi nasubiri kwanza nijipange babangu. Alafu kitu kingine, mimi sina pesa. Sasa nitaoa mwanamke nitamtambulisha nini? Nitamvisha nini? Ndio maana najipanga baba.
Lakini wazo wa kuoa unalo.
Ninalo baba.
Sasa kuna siku na uliniambia swala kama hilo, baba, mimi nataka kuoa lakini iko hivi hivi, uliniambia?
Hapana, sikukwambia baba. Kwa kukwambia swala hili.
Sasa wewe kwa mtazamo wako, kama hukuniambia mimi utakwenda kumwambia nani?
Naomba unisamehe baba. Sikuwahi kukwambia swala hili hapa. Nimekosea mwanangu. Ila nia na mazumuni ya kuoa ninayo. Lakini ni kweli.
Unayo. Sasa nasema hivi, mimi sasa ndani sina pesa, lakini pesa ninayo. Nyumba moja, kibanda kimoja au kibanda kimoja, mimi nataka niuze ili wewe uoe.
Unauza kibanda kimoja kwa ajili yangu mimi baba?
Tena wewe nitauza nyumba moja, nataka wewe uoe ili nipate mjukuu. Mimi sasa nakwenda niko sasa mjukuu kumuona machoni mwangu.
Sawa baba, nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa sawa. Nitalifanyia kazi na nakuahidi sitokuangusha. Nakuahidi sitokuangusha. Tafuta mwanamke mzuri, wa kupendeza, mwenye tabia nzuri. Basi nitafanya kama unavyotaka.
Sasa nasema kwamba hiyo changamoto uchangamkie sasa hivi, kwa sababu nyumba au kibanda kuuzikana sio kazi. Kazi ni hiyo kwamba fanya kila njia umwambie baba tayari nimeshapata jiko.
Basi nimekuelewa mzee wangu.
Ah, nifanyie kazi ile swala.
Sawa mzee wangu.
Ah, tumemaliza.
Ah, tumemaliza mzee.
Umenielewa?
Nimekuelewa mzee wangu. Kwa hiyo mzee, nianze kutafuta madalali au unatafuta wewe?
Ah ah, huko usiende.
Mkuu, kuna dili limeingia kufuatana na kazi yangu ya informa.
Ndio.
Nilipita kwa mzee Kidiwa, nilikuta wakizungumzia swala la kuuza nyumba. Tena ile nyumba inaonekana ni nyumba ya hela, pesa ndefu ile.
I see.
Sasa nikaona ili siwezi kukaa nalo mwenyewe, lazima nilifikishe Ikulu.
Ndio.
Sasa basi, mimi sina mengi, wewe ndo na jukumu.
Imeisha hiyo, ila jitahidi kuwa makini, ufanikishi itakuwa ni lini. Sawa?
Sawa, hiyo ni kazi yangu.
Au si?
Na imani unanifahamu vizuri.
Amini.
Mzee wangu, nashukuru sana.
Ndio.
Nashukuru nyumba nimeipenda, lakini pia kiwanja kwa ramani ulivyonionyesha uwanja ni mkubwa. Kwa maana ya kwamba hata nikisema niongeze kibanda kingine naongeza. Kwa hiyo nashukuru sana mzee wangu, nyumba kubwa. Mimi na wewe nafikiri kilichobaki ni makabidhiano, maana mambo mengine yote tumemaliza kule.
Tumeshamaliza kule.
Vyeti ushaniwekea kule, sasa utanikaa. Kwa mzee wangu nafikiri kilichobaki ni mimi kukukabidhi mzigo wako.
Ndio. Asante sana.
Utajiridhisha. Lakini mzee, unajua hii pesa ni nyingi sana.